Wa kharaja Hasan ibn Abi Sinan yawm al-Eid, alitoka siku moja Hasan mtoto wa Abi Sinan siku ya Eid, amekwenda kwa ajili ya kuswali Eid. Na sisi kwa uwezo wake Allah twamuomba Allah atufikishe siku ya Eid inshallah. Sasa huyu bwana ametoka kwenda kuswali Eid. Falamma rajaa, pindi aliporejea kutoka kwenye swala ya Eid, qalat lahu imraatuhu, mke wake akamwambia mumewe ambaye ni Hasan, kam min imraatin hasnaa kad nadharta alyawma, ni wanawake wangapi warembo na wazuri leo umewaona barabarani ikiwa enda kuswali Eid? Ndio ujue wanawake pia wana wivu shekhe. Anamuuliza mume wake, ni wanawake wangapi warembo umewaona wakati watoka unakwenda kuswali swala ya Eid? Falamma aktharat qala, pindi alipokithirisha kumuuliza hilo swali mume wake naye akasema, waihak, una nini wewe mwanamke? Ma nadhartu illa ibhami, sikuangalia isipokuwa dole gumba langu, mundhu kharajtu min indik, tangu nimetoka kwako, hata rajatu ilaiki, mpaka nimerejea kwako wewe. Allahu akbar. Shekhe, angalia wacha Mungu shekhe. Mtu anatoka kwake nyumbani kuhofia fitina na mitihani, anatembea analiangalia dole gumba lake, dole gumba hili. Haya, mimi na wewe tukutana na mizigo mingapi? Wengine mpaka tunataka kuongwa na magari. Mtu akipita shekhe, tabarakallahu ahsanul khaliqin, itakillaha shekhe. Kwani nani asiyejua kwamba Allah ndio mzuri wa kuumba? Hakuhusu yule. Allah anakuambia wewe mwanamume unapotembea macho yako haya yanatakiwa yaangalie chini. Lengo ni nini? Ni kuepukana na vitu kama hivi. Kuna ile kuangalia mara moja, sio kwa kukusudia, ni kwa bahati mbaya. Shekhe, wafanya namna hiyo, wataka kuvuka barabara, ukifanya hivi mzigo, subhanallah, tunaona vizuri. Lakini leo shekhe, ukifanya hivi mzigo, alafu ndio unakwenda namna hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wengine inafikia mahala mpaka kwenda kuomba namba ya simu. Shekhe, dada samani, salamu alaykum. Sheikh, alaykum salam. Wajua Waislamu kujuana muhimu shekhe. Inna lillahi. Haya maneno utayapata kwenye kitabu kinaitwa Hilyatul Awliyai wa